Come to the Olympics and captured the essence of these games. I don't think anyone has enjoyed the experience more than Tara. She marched in the opening ceremonies. She's attended events. She's played video games. She's met everyone from Akebono to Tipper Gore, and now she skates for gold. The music from The Rainbow.
Siku kama ya leo Machi 22 ya mwaka 1997, Tara Lipinski akiwa na umri wa miaka 14 na miezi 9 tu anaandika historia ya kuwa kijana mdogo wa kwanza na bingwa duniani wa skating ama mchezo wa kuteleza kwenye theluji ama barafu, na kumfanya kuwa kielelezo bora kabisa kwa wanawake walio na umri mdogo zaidi. Tara Kristen Lipinski ambaye amezaliwa Juni 10 ya mwaka 1982 huko Philadelphia, Pennsylvania nchini Marekani, ni mpiga skata mzuri tu kutoka nchini humo, mwigizaji na mchambuzi wa masuala ya michezo, lakini pia mtayarishaji na mwandishi wa filamu. Lakini pia ni mshindani wa zamani mwanamke na ni bingwa wa Olimpiki wa mwaka 1999, bingwa wa dunia wa mwaka 1997, lakini pia bingwa mara mbili wa fainali za msururu wa mabingwa mwaka 1997 na 98, na pia bingwa wa kitaifa wa mwaka 1997 wa Marekani. Kama hiyo haitoshi, Tara Kristen Lipinski mwaka wa 2019 alikuwa mwanariadha mdogo zaidi kushinda nchini Marekani, na pia alikuwa mwanariadha mwenye umri mdogo zaidi kushinda taji la ulimwengu la skating na kumfanya kuwa wa mfano akiwa na umri mdogo zaidi kushinda medali ya dhahabu ya Olimpiki. Yeye ndiye mwanamke wa kwanza kukamilisha mchanganyiko wa kuruka kitanzi cha vitanzi vitatu kwenye skating na kumfanya kuruka kwa sahihi zaidi katika mashindano hayo. Lipinski alikuja kustaafu kutoka kwenye mchezo huo wa kuteleza kwenye theluji kwa ustadi mkubwa kabisa mnamo mwaka wa 1998. Alishinda kila shindano aliloingia wakati wa taaluma yake hiyo na kuandika historia kubwa katika maisha yake ya kuwa mwanariadha mwenye umri mdogo zaidi kushinda mashindano ya dunia ya kuteleza kwa kielelezo cha taaluma hiyo ama fani yake. Alifanikiwa kutumbuiza katika maonyesho zaidi ya 300 ya moja kwa moja kabla ya kustaafu kwake kucheza mchezo huo wa kuteleza kwenye theluji mnamo mwaka wa 2002. Lipinski, kijana mdogo kabisa machachari anayekumbukwa wakati wote kwa wapenzi na watazamaji wa mchezo huo kutokana na umahiri wake, anaandika historia ndefu kabisa ya maisha yake akiwa na umri mdogo, lakini pia akionyesha uhodari wa kuteleza bila ya wasiwasi wowote. Lakini pamoja na yote hayo, mchambuzi wa michezo Terry Gannon na mwanariadha mwenzake wa skati na rafiki mzuri John Well walitoa maoni juu ya mchezo wa kuteleza kwenye theluji katika Olimpiki mbili na kuwafanya kuwa wachambuzi wakuu wa NBC mchezo wa kuteleza mnamo mwaka wa 2013. Basi siku kama ya leo Machi 22 ya mwaka 1997, miaka 25 iliyopita, Tara Lipinski, mzaliwa wa Philadelphia, Pennsylvania nchini Marekani, akiwa na umri wa miaka 14 na miezi 9 tu, anaandika historia ya kuwa kijana mdogo wa kwanza na bingwa wa dunia katika mchezo wa kuteleza kwenye barafu ama theluji, na kumfanya kuwa kielelezo bora kabisa kwa wanawake wenye umri mdogo zaidi duniani.